Sasa ni nani alimwambia? Namtafuta huyu mtu kati ya mzee Wasira na Mama Samia. Nani alisema utakuwa wewe? Sasa nataka niwe naongea kwa kodi, ni app. Sasa kama kwenye chama tumefika level hiyo, kwa chama anakuwa anakiongoza nani? Halafu kingine ambacho nataka niwaeleze hapa, kwenye chama pale tuna watu pale ambao ni kundi la mtandao. Mimi kipindi fulani nikahuzunika sana kwa ajili ya Mama Samia. Nikasema lakini mbona mama? Kwa sababu hata kwenye CCM hatujakubaliana kufanya maridhiano. Haya maridhiano sasa alikuwa anafanya na vyama vingine, lakini ndani ya CCM hatujafika level ya kufanya maridhiano. Watu ambao tunawajua wamekosa uadilifu kwenye chama chetu ama wana makosa makubwa ya kiuadilifu, vipi unawapa nafasi? Ni haki yako. Hasi namtazama huyu, kundi la mtandao. Nikasema au anaridhiana na nani na nani? Anaridhiana kati ya yeye na kundi la mtandao kwa faida ya nani? Chama cha Mapinduzi. Watu wa mtandao wamevuruga CCM. Watu wa mtandao ndio wamefanya tumepata 58% mwaka 2015. Sasa maridhiano yako mwenyekiti na hawa, uhalali wake unatoka wapi? Bwana mwanamtandao ndi kaingia nafasi ya juu kabisa pale, mwanamtandao. Kidogo huku na huku, kwani ile mwaka 2015 ni nani walitoka nje ya desturi za chama chetu kupinga maamuzi ya kamati kuu? Emmanuel Nchimbi, Sofia Simba na ndugu yetu mwenyekiti mkoa wa Dodoma. Kwa mimi nikauliza swali, kwani hawa hawajulikani? Hawajulikani? Alafu nitawaambia kitu kimoja, na hii naitoa challenge kwa ndugu zetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu na ninyi msipofanya kazi yenu vizuri ndio mnamuingiza machaka kiongozi wetu. Kwa nini hamjui kwenye kundi la mtandao walishatengeneza mtiririko wa viongozi kwamba akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Kwa hili halijulikani huko? Kama linajulikana, kwa nini mnaruhusu makosa ya kimkakati afanye kiongozi wetu kuweka watu ambao unajua wanautafuta uongozi? Mwiko mkubwa kwenye chama chetu kuutafuta uongozi. Hawa unawajua tangu mwanzo wanautafuta uongozi kinyume na desturi, kanuni na katiba ya CCM. Kwenye katiba ya CCM, kanuni na desturi nzuri, uongozi mtu hupewa, hautafuti. Mimi nimeimba hilo miaka yote nikiwa mkuu wa itikadi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa unapoona watu wanaoutafuta uongozi na ile succession plan inafahamika,